Yes, kwa upande mwingine pia tumepiga story na mkali Edu Boy. Huyu ni msanii wa hip hop ambaye alivuma sana kwa kipindi fulani miaka ya nyuma hivi, lakini baadaye akaja akapotea kidogo. I don't know ni kitu gani ambacho alikutana nacho mpaka akaamua kukaa pembeni na mziki kidogo, ama ni mziki wenyewe ulimkataa, lakini ni msanii fulani ambaye alifanya vizuri kwa kipindi cha nyuma. So kupitia Refresh tumepiga naye story Edu Boy kwa sababu sasa hivi tayari ameachia mkwaju wake mpya ambaye amemshirikisha mtu mzima Baddest na ngoma yao inaitwa Bila Wewe. So tumepiga story na Edu Boy na ametuchana sababu ambazo zimesababisha yeye kukaa nyuma kidogo na mziki ama kuwa pembeni kidogo na mziki, ama kitu gani ambacho kilimfanya akapotea kwenye muziki kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu hatujamsikia Edu Boy kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Huyu hapa Edu Boy kupitia Max Refresh.
Kuna maisha nje ya muziki. Tunafanya muziki, mwisho wa siku pia kuna maisha nje ya muziki, kuna familia zetu inabidi ziishi. Kwa nadhani ni changamoto tu za kifamilia ndo zilifanya niwe kimya kwa upande mwingine, lakini sio vyema kuzishare. Na ukiangalia hata nadhani katika ukimya, nadhani ukiangalia hata katika ukimya wangu sawa, wapo wanafanya vizuri, lakini ni watu wote hata ambao ukiangalia sijui Lunya, unajua mimi nimemkuta kwenye muziki. Nimemkuta Lunya. Nakumbuka hata nilikuwa nikienda hata kipindi cha Maisha Club iko Masaki, yeye ndo ananitambulisha kwa watu, huyu Edu Boy huyu hivi na hivi na hivi. Kina Konta nadhani nilikuwepo nao. Nadhani baada ya mimi nadhani aliyeongezeka naweza nikasema labda nani? Bando na Rapture labda naweza kusema kwamba ndo wameongezeka. Kina Manengo pia kaongezeka, Nacha pia nilikuwepo naye. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba aliongezeka ni watu wawili, watatu, wanne, ambapo pia katika sehemu yoyote unajua muziki ni mchezo wa hisia. Mtu kuongezeka au kutokuongezeka sio sababu ya kutokufanya vizuri. Kila mtu ana mahesabu yake, kila mtu ana target zake na kila mtu ana riziki yake. Yeah, na ndio maana baada ya ukimya mrefu nimekuja nimetoa ngoma yangu na Baddest, tukiangalia katika imefanya vizuri katika sio katika mapana yale. Unajua ngumu kukutana na msanii akwambia mbona hujafanya vizuri, sio rahisi. Mimi umefanya vizuri lakini sio katika mapana yale, lakini kabisa unaona kabisa kumbe watu bado wananihitaji. Mfano nimetizi bana, kesho na wimbo wangu na sasa tu bado wanahitaji kunisikiza tu, bado wanahitaji kunifuatilia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ilikuwa inakuumiza kuona kwamba uko nje ya game kwa sababu ya changamoto za kifamilia, alafu unaona kuna watu wengine wanaendelea kufanya vizuri. Ilikuwa inakuchallenge na kuumiza moyoni kama msanii?
Mimi nakwambia kitu mchaga. Mimi ndio maana sometimes hata mtu anaweza kafika akajua labda mimi bilionea au vipi. Mimi nishakuwa na watu wengi sana nakutana nao katika muziki, katika wengi nimeshakuwa nao, wengi wamesha lose, wengine washakuwa. Yaani kila mtu yuko chaka chaka. Kitu pekee ambacho mimi nafanya nikiamua hiki kitu kukipumzisha, huwa sitaki kiniumize kichwa, huwa nakipotezea. Kuwa hainiumizi kichwa, sema tu labda kusema kwamba da sasa hapa game naona imechangamka hapa, itabidi nifanye kitu cha tofauti, nifanye hivi, lakini hainiumizi fulani kufanya vizuri au kutokufanya vizuri.
Lakini pia Edu Boy amezungumzia jinsi ambavyo anaiona game ya muziki wa hip hop kwa sasa hivi, kwa sababu yeye amekuwa nje ya game kwa zaidi ya miaka 4 na sasa hivi ameamua kurudi sana kwenye muziki. So ametupa maoni yake kuhusiana na muziki wa sasa hivi jinsi ambavyo unaenda, yani game ya hip hop wakati yeye anavuma zaidi kipindi hicho, na game ya muziki wa hip hop kwa kipindi hiki ambacho yeye hafanyi vizuri. Muziki wa hip hop kwake yeye kwa sasa hivi anauzungumziaje?
Nyimbo 4 za hip hop zinazofanya vizuri unaweza kunitajia. Ya kwanza,
Simu zinaita Young Lunya.
ya pili,
Kuna Conboi.
hii nyimbo gani?
Conboi ngoma yake ya mwisho leo sio?
Ya tatu,
Ya tatu.
ya nne.
Tunaweza kumweka Lodize hapo.
Hapo penyewe unaanza kuhangaika, unaweza. Lakini ikikurudisha labda mwaka 2010 unakutana na Mwanefe, unanijua unanisikia, unakutana na Godzilla jinsi ilivyo watu wanakaa, umeshasoma. Unakutana na Roma Mkatoliki, unakutana na Joh Makini, umeshasoma, unakutana na Jmo, wote wa moto ujue hapo, umeshasoma. Kwa hiyo unaona kabisa ile kitu kwa sasa hivi haipo, imepotea. Nisi kwa sababu labda muziki sijui ndio biashara, sijui labda ule umimi sasa hivi umezidi.
Mbona mimi naona ipo tu. Mbona watu wanafanya wakina Stamina, eh? Au wewe unazungumzia katika engo gani?
Simaanishi hivyo. Yaani simaanishi kwamba watu hawafanyi, ila umeona ile mwaka ambao nausema mimi, si ndio? Stamina yuko form. Umeshansoma? Stamina mwenyewe yuko form, Godzilla yuko form, sijui kuna Nikiwa Pili yuko form, kuna Nikimbishi yuko form. Ila kwa sasa hivi kwenye game ya hip hop ile kitu haipo. Yaani utamtaja fulani anafanya vizuri lakini ni kwa upande wake, fulani anafanya na fulani na fulani na fulani, lakini ile sijui unanielewa, yani natamani ungevivaa hivi viatu ukaitengeneza ile picha ukanielewa.
Najaribu kukuelewa, sijui kama nitakuwa niko sawa, lakini nakuelewa katika picha ya kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba labda pengine watu hawaimbi ile hip hop ile ambayo watu walikuwa wanaimba mwanzo kipindi kile.
Hiyo hiyo unachoiongea hiyo, kwa kuna matamasha mengi tu watu tunaenda na tunashangilia na watu wa hip hop ndo wanafunika.
Gadzia na wimbo Salasala, Stamina na Kabwela, sijui Young Dee na Wo Teacher, Joh Makini sijui na wimbo Steam zimelipiwa, nikiamua pia na ile haya, Mwana FA na ile unanijua unanisikia, sijui umeelewa? Kubanda sijui na propaganda. Hakuna msanii ambaye amekuwa mkubwa kuliko wasanii ambao wametoka kipindi cha 2014 kushuka chini. Yaani kuanzia 2015 mtu akawa mkubwa tukampick up kwenye ile level ya msanii ambaye ametoka mwaka ule. Sijui unanielewa swali langu.
Ukimzungumzia Lunya,
Unataka umpick up kwenye level ya nani? Alafu Lunya yupo. Lunya mimi nimemkuta kwenye game. Lunya unamwekaje kwenye generation? Kwenye pick ya nani unamweka?
kinaweza kama kina Stamina hivi Roma.
Unamweka kwenye pick up.
Sio kwenye generation, ila kwa ukubwa pengine ambao anao sasa hivi.
Ehe. Sasa hivi unamweka kwenye pick ya
Kama kina Stamina Roma.
wewe chagua mmoja, Roma au
Sawa Roma.
Roma kipindi hicho nakumbuka alikuwa na wimbo, alikuwa na mathematics. Nimeshatikisa nyavu mindo MVP nile. Ikulu ni pahali patakatifu. Unaona kabisa zile ambavyo nakumbuka Feti anavyompandisha Roma kabisa, unaona kabisa sijui ni mtetezi wa wanyonge, sijui ni nini. Uko backstage ile goosebumps na kutoka kabisa Roma na kuja, unaona kabisa faa yake. Umeshansoma kuna yule umoto kabisa, unaona kabisa Roma anaweza kaongea kitu bana, twendeni kule na watu tukaenda, twendeni huku tukaenda. Na hisi pia labda yeye unaweza kusema labda kutoka pia na aina ya muziki ambao alikuwa anaufanya. Lakini unaweza ukafanya ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sasa unajua bwana, kuna stories za mtaani ambazo zinasema kwamba mshikaji wetu bwana sasa hivi ni kama vile maisha yamemkataa, ni choka mbaya, hana mtonyo na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Edu Boy kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba mziki haumlipi, na namba zake kwenye digital platform sio kubwa kivile. So hana source ambayo inampatia pesa kihivyo. Sasa bana, wakati tunaendelea kupiga naye story bana kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya, mzee wetu si akatoa simu yake bwana. Simu yake kumbe kitochi bwana. Hebu cheki ilivyokuwa hapa kupitia refresh.
Ngoma inaitwa Tenge, ni ngoma ambayo nimemuongelea mtu ambaye yupo katika hali ya chini, anapambana na anaamini ipo siku ataweza kufanikiwa kwenye juu ya kile ambacho anakipigania.
Pengine labda inaachwa lini?
Ngoma inaachiwa kesho tarehe 29 Jumatano.
Eh bwana, ndo tuko humu mzee wangu. Edu Boy kweli umefulia baba. Humu?
Sasa kwani kwa kitu cha ajabu.
Ah, sio kweli bwana. Msanii wa hip hop. Ah, humu kweli jamani?
Mchaga vitu havipo.
Video kama unatumia simu hii video unashoot ya shilingi ngapi?
Sasa video siku unaona kabisa hapo wewe mwenyewe unaona kabisa kitu kinacho display. Ipo ngoja nikueleze. Umeona hii simu? Hii simu naipenda sana kwa sababu gani? Hii simu ina historia. Hii simu nayo toka muda sana. Alafu pia hii simu huwa naipenda kwa sababu nikitumia simu kubwa zinawahi kuisha chaji. Hapa ninavyokuambia simu hapa sina, nimeweka chaji.
Simu kubwa unayo una?
Kwa hiyo hii mimi ukinipigia unanipata huku. Ila ukinitumia message unanipata katika simu kubwa, ndio maana natumia hii. All in all, kutumia hii sio kitu cha ajabu, mbona kitu cha kawaida tu.
Tukajua ndo bado simu yako, simu kubwa una. Sasa tukasema msanii gani tena sasa?
Mbona Aslay hana simu amuongei?
Ana simu kivipi?
Wewe umempata hewani?
Sasa pengine amebadilisha namba, wewe unajuaje kama ana simu?
Nani?
Aslay.
Aslay umpate bana hewani. Aslay hana simu mwaka sijui wa pili sasa hivi. Mpaka umtafute, mpaka unanenenda unaongea naye.
Wewe unajuaje kama ana simu?
Inajulikana kwani kuna mtu ambaye hajui kwamba Aslay hatumii simu, labda mashabiki, ila katika watu ambao katika industry tunajua kabisa Aslay hana nini? Hana simu. Sembuse mimi na kisoswadu ndugu yangu. Tena kipya, kinaonekana sasa kimenyoka.
Kweli msanii wa hip hop kweli humu baba?
Nipigia mzee too much power. Amenipigia mzee Sande, mzee mwenye nyumba yangu.
Kodi.
Hamna. Sijajua na issue gani lakini hamna, nimeshamaliza.
Kodi. Au mvua zimenyesha kuangalia vitu.
Hapana, nimeshamalizana nao hilo swala.
Swala kodi ushamaliza.
Nishamaliza. Mimi namaliza kabisa mwaka natulia. Mimi kodi wanalipa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kila tarehe 1 mwezi wa kwanza mimi ndo nalipa kodi. Yeah.
Kwa mauzo ya digital kwa show.
Mimi nitakudanganya mimi mara mwisho nimeona kwenye show nitakuwa muongo.
Kwa ila tunapata wapi?
Kwa platform na michakato yangu mingine ya mishemishe. Mimi pia ni mjasiriamali pia na vigenge vyangu pia huwa nauza chapati. Nimeajiri watu, nimeajiri watu ambao ni wadogo wadogo, mtu ambaye anajua sio hata akitoka na 3000 2000 itamsaidia kuliko akakae huko mtaani aanze kukaba au aanze kuiba. Kwa hiyo zinanisaidia nikikusanya kusanya kwa mwaka zinanisaidia alhamdulillah na nili.
Msanii wa kwanza wa hip hop kuuza chapati.